Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Nikusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ni mimi ndugu yako Adam Komba kutoka EAGT mji wa makimbilio kwa baba yangu Anthony Michael Assenga. Ndugu, ningependa nishare na wewe neno hili la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 35 mstari wa 33. Neno la Mungu linasema hivi: hamtaitia unajisi nchi ambayo mwakaa. Kwa namna hii hamtaitia unajisi nchi ambayo mwakaa, kwa kuwa damu huitia nchi unajisi. Yaani damu inaitia nchi unajisi, inaitia nchi katika dhambi. Wala hapana sadaka itoshayo kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya damu iliyomwagwa ndani yake. Na anasema damu yoyote ikimwagika kwenye nchi, hakuna sadaka yoyote inayoweza kuifuta hiyo damu au kuifuta hiyo dhambi. Anasema isipokuwa ni damu ya huyo aliyeimwaga. Yaani mtu yoyote akimwaga damu ya mtu mwingine katika nchi, kwanza kitu anachokifanya anaitia hiyo nchi kwenye dhambi. Na anasema hakuna sadaka yoyote au hakuna kitu chochote mnaweza kuifuta hiyo dhambi ambayo tayari imemwagwa kwenye nchi isipokuwa damu ya huyo mtu ambaye ametumika kumwaga damu ya mtu mwingine. Na neno hili Yesu analirudia kwenye kitabu cha Mathayo akiwa anamkemea Petro kwamba Petro, yeyote auaye kwa upanga atauliwa kwa huo upanga. Tunakumbuka kipindi ambapo Yesu anaenda kukamatwa, Petro alichukua upanga na akamkata sikio mtumwa wa kuhani mkuu. Yesu akamwambia neno hili, yeyote auaye kwa upanga hatauliwa kwa upanga. Neno hili natamani sana limfikie kila mtu mwenye roho ya uuaji, roho ya umwagaji damu, mtu mwenye roho za kuwaona wanadamu wengine kama kuku, kama ndege, ni mwepesi kumwaga damu za wanadamu wengine. Natamani limfikie neno hili ajue kuna siku utatoa fidia ya hizo damu ulizozimwaga. Kuna siku utatoa fidia ya hiyo damu uliyoimwaga. Maandiko yanasema chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna, na Mungu si dhalimu. Mungu ni mwaminifu katika kulitimiza neno lake. Kwa hiyo basi, mtu yoyote mwenye roho ya uuaji, I wish leo hii ugeuke na umgeukie Mungu na uache hiyo dhambi yako na uitubu mbele za Mungu. Nje ya hapo utaigharimu hiyo damu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Natamani ugeuke kama wewe una roho ya uuaji. Amen.